Dozen Selection.
Ni masaa machache kufuatia taarifa nzito za kifo cha rapa AKA wa Afrika Kusini. Hatimaye familia yake imezungumza na kutoa tamko kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Tamko la familia linaeleza, kwa majonzi makubwa tunatangaza kuondokewa kwa kijana wetu mpendwa na tunathibitisha kifo chake kilichotokea usiku wa Februari 10, 2023. Tunasubiri taarifa zaidi kutoka kwa polisi wa Durban. Kwetu sisi, Kiernan Forbes alikuwa mtoto, kaka, mjukuu, mpwa, binamu na rafiki, lakini zaidi baba kwa binti yake mpendwa Cairo. Taarifa hiyo imesomeka hivyo kwa ufupi, ambapo imeomba watu kuendelea kuiombea familia yake katika kipindi hichi kigumu. Ukiachana na familia kuthibitisha kifo chake, polisi wa mjini Durban, Afrika Kusini walithibitisha kifo cha rapa AKA ambaye ameuawa kupigwa risasi 6 mwilini. Polisi wamesema AKA pamoja na mwanaume mwingine mmoja wameuawa kwa kupigwa wakati wakiwa wanapata chakula cha usiku kwenye mgahawa mmoja kwenye mitaa ya Florida Road mjini Durban. Wakati AKA na wenzake wanaondoka kwenye mgahawa huo, wanaume wawili wasiojulikana walifyatua risasi na kuwaua papo hapo. Dozen Selection tutakufahamisha kile ambacho kitaendelea zaidi kuhusiana na taarifa ya kifo cha rapa AKA kutoka Afrika Kusini. Rest in peace, the Super Mega.
Check it out, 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 check it out now. Catch me tonight. We at Hugo, baby. We out there at Hugo. Dubai, we're on the way. Bubba Mania, let's go.
When I link up with my chatos, they call the stecky.